Kiufupi naweza kusema sasa hivi kama hivi media zimesaidia pambano linakopo, sio labda pambano linakachezwa kwenye ukumbi tu, watu wa kwenye ukumbi ndani wakaona tu, wakaja kutoa habari kwa watu wengine kwamba fulani bwana amecheza na fulani kwa hivi na hivi. Sasa hivi media zinarusha, kila mtu anaona, waliokuwepo nyumbani wanalipia vingamuzi wanaona, na waliokuwepo ndani ya ukumbi nao wanaona, na ngumi ni mchezo wa wazi. Ninaposema ngumi ni mchezo wa wazi, ina maana haiwezekani sasa hivi tukacheza mimi na wewe hivi, watu wakiwepo wanaona hivi, mimi nikakupiga wewe ukanipiga mimi, afu watu majaji wakatoa maamuzi wakasema kwamba wewe umenipiga mimi, na wakati mimi inaonekana kabisa nimekupiga. Hata watu wanaweza kalizika hapo? Hawawezi kulizika. Basi hata kilichotokea ndani ilikuwa ndio hilo, sintofahamu. Hata wale waliokuwa ndani kwenye ukumbi hawakulizika, na sio ndani ya ukumbi tu, hata nje ya ukumbi tulipokea simu nyingi. Mpaka leo hii mimi napokea simu nyingi za malalamiko kutoka kwa washabiki wangu na watu mbalimbali.
Kwa watu ambao wafahamu, ilikuwa ni pambano la uzito wa kati, uzito wa kilo 72, ni light middleweight. Raundi zilikuwa ni 8. Mliweza kucheza raundi zote kamili ama ilikuwaje?
Ya, tuliweza kucheza raundi zote 8 na nilimuongoza raundi zote 8, na raundi ya 7 nilimwangusha knockdown chini, akahesabiwa, akanyanyuka. Baada ya kunyanyuka pambano likaisha vizuri. Raundi ya 8 tena nilimuongoza. Yani kiufupi alikuwa na uchezaji zaidi, uchezaji wake ulikuwa ni kushikashika tu, na kushikashika kwake ulikuwa ni kunibana kabali nini, pasipo kuhojiwa, pasipo refa kumsema, kumuonya, vitu hivyo vilikuwa vipo. Unaona, nilimuongoza raundi zote 8, zote 8, raundi zote 8, video zipo na watu wameona. Na kila mtu, so mimi tunulize mimi, hebu mtafute mtu wote ambaye aliona lile pambano, muulize ile pambano la Juma Misumari na Itaba nani mshindi? Watu watakwambia. Maana nikiongea mimi naweza nikasema ah bwana hivi, kwa sababu hata ndani ya ukumbi ilitokea sintofahamu ile mizozano ya watu, ah sio kweli, sio kweli, mshindi huyu, mshindi huyu, mshindi huyu. Yaani ilitokea sintofahamu, kila mtu akulizika na yale matokeo, sio ndani ya ukumbi tu, hadi nje ya ukumbi. Kwa ile pambano alo sikutendewa haki. Ndio kama unavyojua sisi maboksa tunafanya kazi ngumu sana, kazi yetu ni kazi ngumu sana, jua mvua la kwetu tunapofanya mazoezi. Na unapopanda juu ya ringi unakuwa unakubali kila kitu, damu na jasho, kila kitu. Kwa hiyo unapoona kabisa sehemu ambayo wewe uko sahihi, nimecheza vizuri, nimescore vizuri na ushindi unaonekana na watu pia wanalalamika kwamba mimi ni mshindi, na mimi mwenyewe naona kabisa nimescore vizuri. Kupigwa kupo. Kwenye ngumi kuna matokeo matatu. Kuna suluhu, kuna kupigwa na kuna kushinda. Kama ningepigwa ningesema nimepigwa tu nikatae kitu gani, lakini unaona kabisa haki yangu. Haki yangu, naona kabisa haki yangu, nimeshinda kabisa na hata watu wanaona kabisa na nimescore vizuri, na hata ukimwangalia affect zake yeye alivyotoka hayuko sawa. Tofauti na mimi. Mimi nimetoka mzuri tu kama nimetoka kucheza dance vile.
Watu wanazungumzia kunakuwa na kasumba ya mabondia wanapokuwa wamepoteza pambano wanakuwa hawakubaliani na matokeo ambayo yametoka. Kwa upande wako wewe unaizungumziaje?
Kasumba, naweza kusema kasumba inakopo ipo, lakini kasumba anaweza kaleta mtu ambaye asiyojitambua. Lakini mimi ni mtu ambaye najitambua, na ngumi nimeanzia muda, sijaanza jana wa leo. Ngumi nimeanza ni muda, ni tangia kwenye ngumi za kama za Lizaza amacha. Nilikuwa na ngumi. Kwa hiyo ngumi naijua, najua sheria zake, na ndio maana nimekwambia ngumi ina matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kushinda, kuna suluhu. Au sio bwana? Kama ningekuwa nimepigwa, mimi ningejiamini tu. Kwani kupoteza nini? Kupoteza sio nakubali tu bwana, mpinzani wangu kweli alinizidi kitu hichi kitu hichi. Lakini ngoja nijipange, naomba tena revenge. Lakini ile ngumi watu waliona, watu wa ndani ya ukumbi waliona na nje ya ukumbi. Ndio maana nasemaje, wewe ukinihoji mimi unaweza kusema labda navuta ngoma, mwamba ngoma hii ngozi navutia kwangu. Hebu mtafute mtu wote, mfuate mtoto ambaye aliona ile game. Mwambie bwana vipi ile game ya Juma Misumari na Itaba au game ile ya Juma Kijo na ule nani Ali Mgojani. Ile game ilikuwaje? Mtu atakwambia mwenyewe.
TV3, TV3, game on.